The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a Rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumapili ya tarehe 9 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno wa Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema asili ya milele ya huduma yake. Asili ya milele ya huduma yake. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 32 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Wow. Mchungaji anaanza kwa kusema, endapo Musa, Daudi, Isaya, Ayubu, Mfalme Suleiman, Mika au yeyote kati ya manabii wa kale wangetokea leo, wangetuambia nini? Ikiwa mitume Petro, Paulo, Yakobo au Yohana wangetokea leo ili kutuhudumia, wangesema nini? Naweza kukwambia wangekuambia nini? Wangekwambia kile hasa kilicho katika maandishi yao. Hawangesema lolote zaidi, kwa sababu huduma zao zilitiwa muhuri kwa maandishi hayo. Hawawezi kuongeza juu yake. Lakini kwa Bwana Yesu ni tofauti. Wow. Tofauti na Yesu ni kwamba kifo chake hakikumaliza au kuweka muhuri huduma yake. Alifufuka na kuendelea na huduma yake hadi leo. Kwa hivyo, ikiwa Bwana Yesu angetokea leo, anaweza kusema mambo mapya, lakini yataendana na yale ambayo tayari amesema. Haleluya. Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 12 hadi 15 anasema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote alionayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, tofauti kati ya Bwana Yesu na manabii na mitume wa kale ni asili ya milele ya huduma yake. Alimtuma Roho Mtakatifu kuendeleza huduma yake miongoni mwetu. Maneno yake yamebeba manufaa ya milele ambayo yanapita majira na hali zote. Alisema kuhusu Roho Mtakatifu, atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Mchungaji anamalizia kwa kusema, Roho Mtakatifu ndiyo hutia asili ya huduma ya Yesu kwetu, akitufundisha, akizungumza nasi na kutuongoza katika kweli yote. Ushirika huu wa kiungu unahakikisha kwamba huduma ya kipekee ya Bwana Yesu inadumu ndani yetu kupitia sisi na kati yetu, hata katika wakati huu wa sasa. Haleluya! Wow. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, asante kwa asili ya umilele ya huduma yako. Ninatambua sauti yako katikati ya kelele za ulimwengu, na ninajiachilia kwa Roho Mtakatifu ambaye ananiongoza katika ufunuo wa kina wa kweli yako. Hakika mimi ni njia ya upendo na neema yako. Unapoendelea kubadilisha na kuathiri maisha kupitia mimi, katika jina la Yesu, amina. Haleluya. Ninaamini umebarikiwa na Rhapsody hii ya uhakika. Hivyo kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kuomba sala hii kwa sauti, sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: Ee Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana. Sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 13, tafasiri ya Amplified Classic, na Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 26, tafasiri ya Amplified Classic. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, tuna nakala za hard copy kwa ajili ya vijana na tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana. Haleluya.